Wananchi wamesafiri bwana kuelekea kule ni nyanda za juu kusini, nyanda za juu kusini mwa Bongo Landi, ardhi ya Tanzania, na safari yao ni kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao Yanga watacheza dhidi yao na Tanzania Prisons, licha ya kwamba Tanzania Prisons wamejinadi kwamba Yanga hatochomoka kwenye mchezo huo. Sababu ni mbalimbali ambazo zimeweza kuweza kuzungumzwa kuhusiana na hilo, ila nayo taarifa kuhusiana na beki ambaye ametajwa kuweza kuibukia Mbeya kule, beki ambaye ametajwa kuweza kuibukia Mbeya, imekuwaje? Na taarifa zinazotajwa ama taarifa zilizokuwepo awali zilieleza tofauti. Sasa hii ni taarifa nyingine mpya ambayo imeweza kuweza kutufikia kuhusiana na kikosi hicho cha Yanga ambacho kimesafiri kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha kwa ajili ya mchezo huo wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Hivi mambo yakoje hapo sehemu ambayo wewe upo, na vipi ulishajiunga kwa kusubscribe? Kama jibu bado, basi nikukumbushe uweze kufanya hivyo, jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali, kwa sababu bado nazo taarifa nyingi za kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, kwamba wote tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea na kipi ambacho kimechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nayo taarifa kutokea pale mitaa Twiga na Jangwani, ambao kikosi hivi sasa kimesafiri na wapo nje ya jiji la Dar es Salaam, na Yanga wamesafiri kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa kombe la FA kama ambavyo nimeweza kueleza hapo mwanzo. Sasa kikosi ambacho kilisafiri au msafara ambao ulisafiri, wapo baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kukosekana katika msafara huo. Miongoni mwa mchezaji aliyetajwa ni beki wa kati Abdallah Shaibu Ninja, ambaye kwa taarifa zilizopo ni kwamba beki huyo pia amejiunga na kikosi hicho ambacho kipo nje ya jiji la Dar es Salaam chini ya kocha Bwana Nasruddin, ambao walifikia Mbeya kwanza kabla ya kwenda kabla ya hapo na baadaye wataenda kule Sumbawanga. Na beki huyo hakuwa kwenye msafara uliokuwa pipa siku ya tarehe 27 kutokana na kuwa na matatizo ya kifamilia ambayo yalikuwa yakimkabili. Kwa hiyo ilibidi aweze kurekebisha masuala yaweze kukaa vizuri, alafu baada ya hapo akajiunga na wenzake. Na hii ni taarifa kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, mzungumzia mtaalamu mwenyewe Bwana Hasani Bumbuli, ameweka wazi kuhusiana na nyota huyo. Na mnukuu Bumbuli hapa anasema hivi: Ninja alicheza mchezo wetu wa ligi dhidi ya Azam FC akiwa amefiwa, hivyo aliomba amalize majukumu yake na kusafiri kwenda Zanzibar kwa ajili ya msiba. Hivyo tayari ameshamaliza na atajiunga na timu. Alisafiri kwenda kule Tanzania Zanzibar, na baada ya hapo taarifa ndo hizo kwamba Ninja sasa amerejea na ameweza kuweza kujiunga na kikosi au ameweza kuweza kujiunga na ule msafara wa wachezaji wengine ambao tayari walitangulia kabla yake kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kombe la FA ambao mchezo huo utapigwa siku ya tarehe 30 kama ambavyo ratiba inaonyesha, ni mchezo wa raundi ya 16. Sasa wakati Yanga wakijiandaa au maandalizi yao yakiwa yanaendelea, kocha msaidizi wa Tanzania Prison Shabani Kazumba amesema kwamba wataifunga Yanga na kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ili wawakilishe nchi kimataifa. Sikiliza vizuri kauli ya Tanzania Prisons kupitia kwa Shabani Kazumba. Huyu ni kocha msaidizi, anasema kwamba wataifunga Yanga na kwenda kuchukua ubingwa wa kombe hilo la shirikisho. Hilo ni lengo lao ambalo wamejiwekea Tanzania Prisons. Kazumba maarufu kwa jina la Mourinho amesema azma yetu ni kupata uwakilishi wa kimataifa. Vijana hawawezi kupata uwakilishi kama Hatutacheza fainali na hatuwezi kucheza fainali kama hatuanzi kwa kuwatoa Yanga walioko mbele yetu. Vijana wana kiu kubwa ya kupanda ndege. Tanzania Prisons yetu ina historia ya kuwakilisha nchi kimataifa. Anasema mara kadhaa tangu nikiwa mchezaji na sasa ni kocha, nahitaji kuona naiwezesha timu hii kucheza kimataifa. Ndivyo ambavyo ameongeza bwana Mourinho. Tanzania Prisons kama ambavyo unafahamu, nimekufahamisha, wanaenda kukabiliana na Yanga katika hatua hiyo ya 16 bora michuano ya shirikisho yanayodhaminiwa na Azam ambayo hutoa wawakilishi wa kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho na la soka barani Afrika. Nazungumzia CAF. Sasa kwani Yanga wenyewe wanasemaje kuhusiana na hili? Kwa sababu Tanzania Prisons wamehakikisha kwamba watang'oa Yanga na waweze kuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Na ukiangalia kwenye takwimu kwa jinsi ambavyo zinaonyesha, Tanzania Prisons imewakilisha michuano ya kimataifa mara tatu, ikiwemo mwaka 2000, nikufahamishe tu, baada ya kutoa ubingwa wa Muungano. Kipindi hicho taratibu zilikuwa tofauti na sasa hivi, na walipangiwa na timu inafahamika kama Ferroviario ya Msumbiji, na wakatolewa na mwaka 2004 wakawakilisha kimataifa kwa kucheza na timu moja ya Madagascar. Alafu mara ya mwisho kumbukumbu zinaonyesha kwamba Tanzania Prisons kuweza kucheza huko ilikuwa ni mwaka 2009 walipowakilisha nchi na kutolewa mapema kutoka timu moja kule nchini Libya. Kwa hiyo malengo yao ni hayo kwamba ubingwa wanautaka pia. Alafu wakati mwingine kweli huwa tunazungumzia tu Simba au Yanga, ila zipo timu kama Tanzania Prisons kama ambavyo nimekukumbusha kwamba wana rekodi na wana hizo kumbukizi za kucheza katika mashindano hayo ya kimataifa. Kwa hiyo sio wageni na azma yao huenda ikatimia. Sasa sijui Yanga wao wanalichukuliaje swala hilo. Deodatus Mwatwegula, big up sana kwako. Deodatus anasema kwamba Hersi Said shirikiana na kocha katika zoezi zima la usajili. Kocha akutajie mchezaji anayemhitaji, wewe umalizane na mchezaji katika malipo ukiwa kama makamu mwenyekiti katika kamati ya usajili, ili kuondokana na ubabaishaji katika zoezi zima la usajili. Na anasema kamati hiyo ikiwa na wajumbe wengi, siri itavuja na wengine wataharibu usajili huo. Safi, big up sana kwako Deodatus Mwategula. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako kwa sasa na kukumbusha jiunge na Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na nikutakia wakati mwema baadaye tena, endelea kuwa mfuatiliaji.